Waandishi wenyewe mimi nawaangalia waandishi wenyewe nitawazingua. Mnachoangalia nyinyi it's all about criticizing this generation. Hakuna maskini hapa. Hakuna aliyeishiwa akili. Umeelewa baba eh? Mtoto mdogo wewe, usiniulize tena swali kama hilo. You are fired.
Wasanii wakongwe wa Bongo Fleva zaidi ya 20 wanatarajia kufanya matamasha makubwa ya muziki katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi kwa ajili ya kuendeleza muziki na kutangaza fursa mbalimbali za utalii na biashara zinazopatikana nchini Tanzania kupitia sanaa yao. Wakizungumza mara baada ya kusaini mkataba huo wa matamasha makubwa ya Bongo Fleva kati ya kampuni ya Bongo Records ikiongozwa na PFunk Majani na kampuni ya Mati Super Brands Limited chini ya mkurugenzi wake David Mulokozi, wasanii hao wanaeleza namna walivyojipanga kukonga nyoyo za mashabiki wao.
Tofauti na hizo tour ambazo wamesema kwamba tunaenda kuzifanya ndani ya nchi, sisi tunakwenda kulaunch kinywaji chetu Hayat tarehe 8 mwezi wa 8 tunaenda kulaunch Tanzanite Royal Gin pale. Lakini baada ya hapo kutakuwa sasa kuna tour ambazo tutazifanya kwenye mikoa mitano. Tutaanza Dar es Salaam, tutakwenda Arusha, tutakwenda Dodoma, tutakwenda Mwanza, alafu tutakwenda Mbeya. Alafu baadaye tutaangalia ni wapi wanataka hiyo burudani iende, na sisi tutawaletea hiyo burudani kwa namna ambayo hamjawahi kutegemea. Sio kitu cha kawaida kuwapata. Mimi mwenyewe kwenye maisha yangu sijawahi kuwapata wote kama hivi, yani wakiimba tangu nikiwa kijana mdogo chuo kikuu, tunaenda kwenye matamasha yale wanaandaa, kweli tulikuwa tunaenda tunaona, lakini kuwapata wote, umpate Nature yuko na Inspector pamoja, umpate nani, umpate Ferouz kwenye nani, kwenye jukwaa moja ni kazi. Kwa hiyo Watanzania mtegemee kupata kitu kizuri kisichokuwa cha kawaida. Wenye mziki wao wamerudi kwenye mziki wao. Kwa hiyo pia natoa hamasa kwa makampuni mengine ya Kitanzania. Wazungu wanasema charity begins at home. Tujali vya nyumbani kwanza, product za nyumbani na wasanii wa wapi? Wa nyumbani.
Kwamba tunataka kurudisha heshima ya kizazi chetu ambacho tulikuja nacho sisi cha mziki, kwa namna ya kuweza kufanya branding na matamasha na matangazo na ubalozi, social media campaign, awareness, vitu vingi mno vitakuja. Tunaahidi tutazunguka taifa na hata taifa za karibu, mfano kama Kongo itafika wakati, na hisi pia Rwanda pia, sehemu ambapo pote bidhaa za Mati Group zinapatikana. Kwa ufupi, tuwe na attention na alert kwa vitu vikubwa vitakuja, na mkizingatia haijawahi kutokea orodha wa wasanii kama hawa kuwepo kwenye show moja kwa muda mrefu sana, na sidhani kama itakuja kutokea tena. Tuichukulie hili jambo kwa serious wote, wapenzi wa mziki, wapenzi wa vinywaji, hii ni kitu cha kusherekea kwa kweli. Mimi mwenyewe hapa nikiwaangalia hapa, moyo wangu nasisimka kwa sababu naona kama the old times are back here, you know, and we're building a future. Tunajenga historia, tunajenga future ya mbele hapa. Siku ya leo tutasign rasmi mkataba wa Mati Group katika Mati Group na Bongo Records kuweza kuanzisha hii partnership yetu ya masoko, umoja wetu wa kusaidia kampuni ya Mati Brand na Mati Brand kusaidia kampuni yetu ya Bongo Records to work together na kujikuza brand zetu zote zikue kwa pamoja.
Mimi nafikiri mengi yamesemwa kutoka kwa kiongozi wetu PFunk, hata director mwenyewe kaka yetu David Mulokozi ameelezea kwa ukubwa wa hili group, kwa ukubwa wa vichwa ambavyo viko hapa, kwamba tulikuwa tunafanya nini. Tukizungumzia ukweli kabisa, sisi tumeestablish hizi sounds hapa Afrika Mashariki. Bila ya sisi hawa vijana wasingepata huu muda ambao wao wanauona, kwa sababu we've been working very hard. Tulikuwa matalented kupitiliza. Miziki inaishi. Mimi hadi kesho napiga live band Nairobi, napiga live band Uganda, naenda Goma. Juzi tulikuwa na nani hapa, tuliingia Kongo Matonya. Tunazunguka kila siku. Lakini mlichokuwa nacho nyinyi tu waandishi, kwanza waandishi wenyewe mimi nawaangalia waandishi wenyewe nitawazingua. Mnachoangalia nyinyi it's all about Criticizing this generation. Hakuna maskini hapa. Hakuna aliyeishiwa akili. Kwa karma ambayo sisi tunayo, this combination is going to take us to another level. Nasema ukweli wa Mungu kabisa. This combination kwa vipaji tulivyokuwa nazo sisi, kwa sababu wewe ukitaka kumwangalia tu, huyu sio ana followers 1000. Come on man. Mtu anajulikana Burundi. Q Chief ameishi Burundi miezi mitatu hadi alipata mwanamke Burundi because of his music. So the fan base we have is not about individual followers wako wa Instagram. We have a mass. Umeelewa baba? Mtoto mdogo wewe, usiniulize tena swali kama hilo. You are fired.
Okay, kwanza kabisa mi napenda kuwashukuru mkurugenzi pamoja na brother PFunk hapo kwa kuweza kupata nafasi pia ya mimi kuweza kukutana na ndugu zangu, kaka zetu. Cha pili, hichi kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kitu kikubwa kama alivyosema mkurugenzi, ni kitu kikubwa ambacho kitaenda kushtua dunia. Na mimi naamini katika mziki wangu nitahakikisha hizi brand zetu watu wanazielewa, na nitahakikisha hizi brand zetu zinafika kwa wale walengwa.
Kwa kweli kabisa I'm so happy and humble kwa ajili ya siku hii ya leo, especially kwa ajili ya brand kubwa kabisa ya Malt Brand, especially kwa sisi watu wa kaskazini tunasema moto imelia, kwa sababu ni brand kubwa sana, lakini pia kwa wale wapenzi wa vodka na gin wamepata, tunaweza kusema wamepata kama wamepata mtetezi au wamepata kitu ambacho hawawezi kupata sehemu nyingine. Na kikubwa zaidi I'm so happy kwa sababu sisi ni wale wa new school, lakini niko na old school, niko na generation ambayo imetuinspire sisi kupenda mziki, tuko na generation ambayo imetuinspire sisi kusikiliza mziki na wengine even kuwa na dreams ya kuwa wanamziki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa ajili ya brand ya Malt Company Limited kwa sababu ni kitu kikubwa wamekileta, na pia we are so happy, lakini pia ni brandi ambayo iko vizuri kama unavyoona wenyewe, yani kitu kinaonekana kabisa kimepangiliwa, lakini pia taste, flavor, ladha, yani sio ile unakunywa kitu kesho asubuhi unaamka sura imebadilika. Hapana, huku kaskazini sisi tunapenda vitu vizuri.
Hii ni Swahili Media, langu jina ni Louis Morgan. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.